ZOP imekabidhi visima vitatu vya maji kwa shehia za Tomondo na Chumbuni ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo kwa wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa shukrani kwa jumuiya ya ZOP, sheha wa shehia ya Chumbuni ndugu Hassan Juma, wakati akikabidhiwa visima na jumuiya ya ZOP kwa niaba ya wananchi wake, amesema anaishukuru jumuiya na kuiomba kuendelea kutoa msaada kwa maeneo mengine ili waweze kuondoka na matatizo kama hayo.
Hili tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa hawa ndugu zetu wa ZOP kwa namna walivyotusaidia kutuchimbia kisima hiki ambacho kinawasaidia wananchi wa msikitini pale pamoja na eneo jingine hili. Ukweli tulikuwa tuna matatizo marefu katika eneo hili, lakini kwa msaada wao alhamdulillah.
Aidha, sheha wa shehia hiyo ametoa wito kwa wananchi waweze kuvitunza visima hivyo kwa ajili ya kupata huduma hiyo.
Wito wangu kwa wananchi wa ile misaada tunayoipewa tuitumie kwa uangalifu, kwa sababu maji kama tunavyojua ni uhai. Tukiwa tutatumia kwa furugu na kuharibu haribu, basi hata wale wanaotusaidia watakuwa hawana nguvu tena. Lakini kama tutatumia uzuri na hatuna uharibifu, tukalinda kile tulichokipata, basi hata wale wahisani wanaotusaidia watakuwa na nguvu ya kutusaidia kututengezea maendeleo mengine.
Naye katibu wa jumuiya ya ZOP ndugu Naufal Kasim amesema wamekamilisha ziara yao ya kukabidhi visima kwa msaada wa Uingereza. Pia amesema anaishukuru sana jamii kuwaamini na kuwaletea maombi juu ya tatizo la maji.
Alhamdulillah, sasa hivi tumekamilisha ziara ya kuvikabidhi visima viwili vilivyotengenezwa, vilivyochimbwa na kuwasaidia wananchi na jumuiya ya ZOP, Zanzibar Outreach Program, kwa msaada wa wafadhili wetu kutoka Uingereza na nchi nyingine duniani. Tunashukuru sana jamii kwa kutuamini na kwa kutuletea maombi, kwa sababu kusudio jipya, kusudio muhimu kabisa katika maisha ya binadamu ni angalau kupata basic need, na basic need ni maji na umeme. Kwa hivyo,
Aidha amesema wamekabidhi visima vitatu ambavyo viwili viko Chumbuni na kimoja kipo Tomondo.
Kwa leo tumetembelea visima vitatu, visima viwili vilivyokuwa ndio kwanza vimemalizika kujengwa, kwa hivyo tumewakabidhi wenyewe wananchi, kwa sababu hivi visima huwa tunasema sio visima vyetu, ni visima vya wananchi, sisi tunawasaidia tu. Alafu na kisima kimoja ambacho kilikuwa ndio katika visima vya mwanzo kabisa vilivyotengenezwa na ZOP, na tumefurahishwa kuwa bado kisima kile kinafanya kazi.
Sambamba na hayo, mjumbe wa sheha wa shehia ya Tomondo ndugu Siajabu Hamis amewashauri wananchi waliopatiwa visima hivyo kuvitunza na kuviepusha na uharibifu ambao utasababisha kuharibika kwa kisima hicho.
Ushauri na shauri hasa kwa wananchi wenzangu ambao wamepata nafasi hii ya kuwekewa haya matenki na kuchimbiwa kisima, na washauri wayatunze na watunze mifereji, wasiwachie watoto kuchezea, siku mbili wakaikata mifereji ikawa inavuja. Tujitahidi kuwakataza watoto wetu tusiwakute kila taimu wanachezea mifereji yetu, ili tupate tuitunze hii amana tulioipata itufai sisi na vizazi vyetu vijavyo.
Nikiripoti Salma Ali wa Tifu TV.
Unguja na Pemba. Tifu TV tupo kijamii zaidi.